Katika ulimwengu wa kiteknolojia ambayo teknolojia yenyewe inakuwa kwa kasi, tutafahamu mengi zaidi kuhusiana na teknolojia ya QR code pamoja na barcode ambazo zimekuwa nyenzo muhimu katika mawasiliano na hata masuala ya biashara. Na kupitia teknolojia hizi wafanyabiashara, taasisi, kampuni na watu mbalimbali wameweza kuongeza ufanisi wa kazi ambazo wanazifanya pamoja na kunufaika kwa kiasi kikubwa na kuongeza pia urahisi katika mengi. Tutafahamu zaidi kutoka kwa Scancode, kampuni ambayo imekuwa ikifanya yote haya na kutoa huduma mbalimbali. Tuko hapa na Crescentia Mbunda ambaye ni meneja masoko. Karibu sana Crescentia.
Asante sana.
Tuko pia na Abdul Wahid Ali Hamis ambaye ni afisa TEHAMA. Karibu sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Karibuni sana.
Asanteni, asanteni sana.
Asanteni sana.
Na kwa yule ambaye anasikia kwa mara ya kwanza kuhusu Scancode, pengine tumjuze ni nini hasa. Karibu.
Scancode ni kampuni ya Kitanzania ambayo yenyewe inajihusisha na utoaji wa huduma kwa jamii kwa kutumia teknolojia. Na maana yake tunapoongelea jamii, jamii na watu wa aina tofauti tofauti, jamii na wafanyabiashara, jamii na watu ambao wanajihusisha na events tofauti tofauti, jamii na watu wakurugenzi, ina watu wa aina tofauti tofauti ambao wanafanya shughuli zao za kila siku kwa ajili ya kuweza kuendesha maisha yao. Kwa hiyo wote hao wanakuwa ni wanufaika wa huduma ambazo Scancode kama Scancode tunazitoa. Kwa hiyo huduma ambazo tunazilenga kwa jamii hiyo, manake 100% tunatumia teknolojia. Kwa hiyo kwa kifupi, Scancode Tanzania ni kampuni ya Kitanzania ambayo inajihusisha na utoaji wa huduma kwa jamii kwa kutumia teknolojia.
Sasa na huduma zenu zimewafikia watu kiasi gani mpaka hivi sasa tunavyozungumza?
Naweza nikasema asilimia kubwa sana.
Labda swali hilo angetusaidia hapa mpaka tunasubiri kurejea kwako.
Okay. Sawa.
Asante. Kama tulivyosema, Scancode ni kampuni ambayo ni ya Kitanzania na imejikita kwenye masuala ya kidijitali ikiwemo utengenezaji wa QR code pamoja na barcode kwa ajili ya bidhaa na huduma mbalimbali. Hivyo Scancode imefanikiwa kuwafikia baadhi ya wafanyabiashara kutoka sekta mbalimbali, ikiwa ni bado tunahitaji kuwafikia 100% yote ya wazalishaji walioko nchini. Hivyo bado tuna kazi kubwa sisi kama Scancode kuwafikia wazalishaji pamoja na watoa huduma mbalimbali ili waweze kutumia teknolojia, lakini pia kutumia QR code zinazotolewa na Scancode Tanzania.
Sasa na watu ambao wanahitaji kuwafikia kwa ajili ya kupata huduma zenu ni vitu gani ambao wanatakiwa kuvifanya?
Kwa wale watu ambao wanaweza kutumia bidhaa zetu au teknolojia kutoka Scancode Tanzania, kwanza tunafanya kazi na wazalishaji au wafanyabiashara walio katika sekta zote. Tunavyosema uzalishaji, na maana uzalishaji wa vyakula, vinywaji na chochote ambacho kinasindikwa tayari kwa ajili ya kuwafikia walaji. Kwa hiyo bidhaa yoyote ili iwe sokoni inahitajika iwe na QR code. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara basi au ni mzalishaji wa bidhaa fulani, tunakukaribisha QR code, upate QR code kutoka Scancode ili bidhaa yako iweze kuthaminika, lakini pia kutambulika sokoni na kuuzika kirahisi nje na ndani ya kimataifa. Lakini pia tuna yale makampuni mbalimbali ambao wanatoa huduma. Kama mnavyofahamu sasa hivi imekuja hili swala la jezi ya Simba wameweka QR code.
Yeah.
Yanga wakasema na sisi pia tuna QR code. Kwa hiyo Scancode ipo kwa ajili ya kutoa huduma hata kwa wazalishaji wa nguo, wa bidhaa yoyote ile ambayo inazalishwa nchini. Hata kama unazalisha coach, seat cover, bidhaa yoyote inawekewa QR code. QR code inatambulisha na inapunguza tuseme bidhaa bandia sokoni. Kwa hiyo wale wote ambao wako tayari kutengeneza bidhaa feki, ukitaka uwakamate kwa urahisi, weka bidhaa yako QR code.
Wala usihangaike.
Yeah, wala usihangaike kupita mitaani. Kwa hiyo ukiweka bidhaa yako QR code kwanza itaaminika, lakini hamna mtu atakayeweza kufoji kuweka QR code kama wewe ulioiweka.
Na mmekuwa pia mkifanya mafunzo haya kama haya kuelimisha na kuwafahamisha watu. Ni mambo gani hasa ambayo mnakuwa mnazingatia na wale ambao mnawafikia?
Kitu cha kwanza ni lazima uwe na biashara ambayo inatambulika rasmi. Nikisema inatambulika rasmi, maana yake tayari imeshasajiliwa. Lengo la kufanya hivyo maana yake ni kwamba hata yule mzalishaji mwenyewe anakuwa tayari anaonyesha userious kwenye biashara yake. Unajua mfanya biashara yoyote yule anapokuwa anaamua kufanya biashara, Kuna vitu ukiwa unaviangalia ni moja ya njia ambayo inakuonyesha kwamba huyu malengo yake ni haya. Na sisi tunataka tufanye hivyo kwa sababu sio tu kila biashara lazima tuipatie huduma, isipokuwa ni zile biashara ambazo tunajua kwamba hii kwa namna moja ama nyingine inaenda kumsaidia Mtanzania, lakini vile vile inaenda kupunguza ile tuseme ile bidhaa ambazo hazina viwango kwenye soko letu. Kwa hiyo sasa mtu akiwa anafanya biashara ambayo hata kuisajili hajisajili, maana yake tayari unaweza kupata wasiwasi kwamba huyu huenda pengine anafanya ili mradi kuna baadhi ya mambo yaende tu. Kwa hiyo ni muhimu kwa mfanyabiashara kuweza kusajili biashara yake ili aweze kupata huduma za Scancode na kuweza kuithaminisha biashara yake. Yeah.
Naam.
Sawa sawa kabisa. Mna lipi sasa la kuambia wale ambao pengine wanahofia gharama kwamba watakapoongeza huduma ya QR code kwenye vitu wanavyo bidhaa wanazouza ama huduma wanazotoa, pengine wataongeza gharama za wanasema zile cost, zile running cost zitaongezeka. Labda pengine utupe hapo faida ya kibiashara ambayo mtu anaweza akaipata kwa kuwa na hizi huduma za QR code.
Okay. Biashara siku zote hatuiangalii leo na kesho.
Yeah.
Biashara tunaangalia hata miaka 10 baadaye inakuwaje. Naamini watu wengi ambao walifanikiwa hawakuanza pale ambapo tunawaona sasa hivi. Walianzia chini lakini baadaye wakafika mbali. Na ukiwa kama mfanya biashara, investment ipo katika sehemu tofauti tofauti. Lakini tunapoangalia swala la hela ni swala ambalo haliwezi kukwepeka. Lakini kiupande wetu sisi kama Scancode Tanzania tuna gharama ambazo ni nafuu kwa Mtanzania. Lengo la kufanya hivyo ni nini? Kwa sababu tunataka wewe tukusupport ili uinuke kesho na kesho kutwa ukishika mkono na wengine, ndio tunapoona kwamba sasa mafanikio yetu sisi yanafikia malengo ambayo sisi kama sisi tunayapanga. Kwa hiyo kwa Watanzania wote au wazalishaji wote wa bidhaa za aina tofauti tofauti hawatakiwi kuwaza sana katika swala la gharama, hasa wanapokuja kufanya kazi na Scancode. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu gharama zetu sisi ni nafuu kulingana na bei ya Kitanzania tuseme. Kwa sababu tunachokuangalia wewe, tunakuangalia kwamba unapokuja kwetu tunakuchukulia kama ni mtu ambaye unaanza biashara. Na hatuamini kwamba mfanyabiashara ambaye anaanza moja kwa moja anakuwa tayari ameshafaidika na ile biashara. Labda awe tayari ana sehemu nyingine ambazo anaingiza hela, lakini kwa biashara ambayo anaanza, maana kama unaanza tunajua kwamba unategemea hii biashara ndio ikakuingizia hela. Kwa katika misingi kama hiyo, gharama zetu sisi tunaziweka ni nafuu na ni rafiki kwa Mtanzania. Lengo ni kufanya kwanza uende mbele, alafu baadaye kile ambacho utakuja kukitengeneza ndipo hata kama tutakuja kuamua kwamba okay, sasa wewe level yako haipo tena katika ile sehemu tuliyokuona. Maana kama tukiamua hata kukubadilishia kwa muda huo, maana kwa inaweza ikawa sio tatizo, kwa sababu hela unaingiza kila siku. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara wote ambao, kwa wazalishaji wote ambao wanaanza, basi gharama zetu sisi ni nafuu sana. Sana sana.
Sawa sana. Na Crescencia, tuambie ni huduma zipi sasa ambazo mtu anaweza akatumia QR code?
Asante. Kama tulivyosema, QR code inatumika kwa bidhaa mbalimbali na wazalishaji mbalimbali. Na sisi pia ili kuwafikia wale watumiaji wa QR code kutoka kwetu, tunafanya kazi na taasisi na mashirika mbalimbali ya serikali na binafsi. Kwa hiyo kama mtu ana kampuni yake anahitaji kuweka taarifa vizuri au kuandaa reports na nini, tunamkaribisha Scancode Tanzania, kwa sababu QR code zetu sio kwamba tunaweka tu kwa wazalishaji, hapana. Tunatunza pia report, tunatengeneza pia e-card ambazo tutakuwekea QR code kama una event yoyote, kuepuka gharama ya kutengeneza nini, sisi tutakutengenezea QR code moja ambayo itaweza kutumika kwenye event yako yote.
Kwa hata maharusi na shughuli za kijamii.
Yes, maharusi, shughuli za kijamii, una mkutano, unataka kupunguza paperwork na gharama za kuprint, timetable, kila kitu sisi tutakuwekea kwenye QR code ambayo utaipresent kwenye mlango au sehemu yoyote, mtu yoyote atakayeingia anaweza akascan. Lakini pia sisi tunasema QR code zetu zinapunguza muda, lakini zinarahisisha mambo kwa sababu hata gharama yake ni nafuu. Kwa kupitia simu yako tu ya mkononi unaweza ukascan na kupata taarifa zote kuhusiana na kampuni, au kama ni bidhaa uweze kufahamu hii bidhaa imetoka wapi na kila kitu. Kingine, QR code zetu zinabeba taarifa nyingi mno. Kwa hiyo kwa wale wafanyabiashara, wazalishaji, watoa huduma mbalimbali, kama una duka, unafanya biashara yoyote, tunakukaribisha QR code, upate QR code kutoka Scancode, kwa sababu mojawapo ya faida moja ya kutumia QR code inakusaidia katika ufuatiliaji bidhaa yako imefika wapi na nini, lakini kingine inabeba taarifa nyingi tofauti na Zile barcode za kawaida ambazo tulikuwa tumezizoea. Ni kama tunahama kutoka kutumia simu ndogo kwenda kwenye smartphone. Kwa hiyo QR code inakuwa imebeba taarifa nyingi sana na watu wanaweza wakafahamu mambo mengi kupitia QR code ambayo umeiweka either ni kwenye biashara yako au kwenye bidhaa ambayo umezalisha. Lakini kwa kuongezea pia, sisi kama QR Code Tanzania tunafanya kazi na shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO. Kwa hiyo SIDO inakuza wajasiriamali wale wadogo, na 90% ya wajasiriamali wa Tanzania wanapata mafunzo SIDO. Na tunafanya kazi na SIDO katika mikoa yote ya Tanzania bara pamoja na visiwani. Kwa pamoja tunafanya kazi sisi kama Scancode pamoja na SIDO. Hivyo na kuongezea zaidi, sasa hivi mwezi ujao tutakuwa na mafunzo yaliyoandaliwa na SIDO, Scancode pamoja na mkemia mkuu wa serikali kwa wale wazalishaji na wanaofanya biashara ya vinywaji na pombe kali, na maana ni mvinyo na hizi pombe zote. Tutashirikiana na mkemia mkuu wa serikali lakini pia na SIDO, ni namna gani wale wazalishaji basi wazalishe bidhaa ambazo zitakuwa bora sokoni. Hivyo tunaona ni muhimu kiasi gani wafanyabiashara wakipata elimu mbalimbali, kama tulivyosema mwanzo kwamba tunafanya kazi na wafanyabiashara au wazalishaji ambao wametambulika na serikali, ikimaanisha kwamba ana BRELA certificates tayari, ameshafanya process zote, kama ni wazalishaji wanatumia kemikali na nini kwenye bidhaa ili kuwalinda walaji, basi tunawashauri wapite kwa mkemia mkuu wa serikali ili waweze kujua namna gani ya kutumia kemikali ili kuwalinda walaji na watumiaji. Kwa hiyo tutakuwa na mafunzo tarehe 16 na tarehe 17 mwezi wa 10 katika ukumbi wa General Mafumuko Dodoma, na tutakuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini, Mheshimiwa Alhaj Sheikh Mweri. Hivyo tunawakaribisha sasa wale wazalishaji wote wa mvinyo na pombe kali ambao wana hofu kwamba inawezekana QR code ikawa inafanya kazi na taasisi nini na nini, waweze kushiriki katika mafunzo hayo, lakini pia tutawapa QR code kwa bei wezeshi kabisa ambazo zitawasaidia wao sasa watambulike, kuwalinda walaji, lakini pia wakuze soko, wasiishie tu hapa nje. Kama tunavyofahamu, tunahitaji pia bidhaa zetu za Tanzania ziweze kuvuka mipaka. Tutavukaje mipaka bila kutumia digital? Lazima tutumie QR code ambazo zitaweza zinazotumika duniani kote na kokote tunakoenda. Kama mnavyofahamu, bila teknolojia utaendelea kubaki nyuma kila siku.
Naam, Crescentia.
Yes.
Asante sana. Kwa ufupi, Abdulwahid, unawafikiaje na kuwapata?
Okay. Njia rahisi ya kutufikia sisi ni kutembelea katika social media account zetu kwa jina la Scancode TZ, lakini pia kwa mawasiliano anaweza kutafuta kupitia namba 0716 44 10 84. Narudia 0716 44 10 84. Huduma zetu ni za haraka, maana yake mtu anayehitaji hizo huduma anaweza kuzipata leo leo. Lakini vile vile gharama zetu ni nafuu sana kwa mjasiriamali.
Asante sana, tunashukuru sana Abdulwahid Ali Hamis pamoja na Crescencia Mbunda kutoka Scancode, huduma ambazo wamekuwa wakitoa kama ambavyo wametueleza, ukihitaji barcode, QR code na nyinginezo. Tunakamilisha hivyo.